Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote mulipo pale ulimwenguni, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha kwenye kijiji cha Wito. Hapa nilipo mimi ni Markaz Ibrahim Al-Hajjaj, ni markaz ya tahfidhi al-Quran ambapo watoto wa Kiislamu wanasoma na kuhifadhi Quran. Hapa limetokea tukio siku ya Ijumaa juzi, mwalimu na watoto wake walienda kuswali Ijumaa kule mjini Wito, wakapata habari kwamba imeingia moto. Tumeshuhudia na kama mnavyoona nyinyi ndugu zangu hapa, huu ni mlango na hii ni athari ya moto, na ingia ndani ili muone vizuri zaidi inshallah. Hapa ni domu ya watoto, pahala watoto kulala. Hapa ni pahala pa watoto kulala. Hali ni namna hii, vitanda hivyo vimechomeka kabisa na magodoro yao vote hivi hapa, na haya masanduku ya watoto, nguo zao pia zimechomeka. Kwa hali hii ikabidi tufunge madrasa mara moja na watoto ndio nyumbani, hawana pala kulala, vitanda vimechomeka, magodoro yamechomeka, hata nguo za watoto pia, haya masanduku mnayoona ni nguo zilichomeka. Kwa hivyo tumekuja hapa kushuhudia hali hii. Kwa hivyo madrasa hii kwa sasa masomo yamesimama kwa watoto wameenda nyumbani sababu ya tukio hili, hawana pala pa kulala, hakuna vitanda, hakuna magodoro, na pia nyumba yenyewe imeathirika. Angalia hii, ukiangalia juu hapo utaona zile mbao zilizoshikilia bamba pia zimechomeka kabisa, haifai tena, hata bamba pia moto umefika kidogo. Kwa hiyo sisi ni kuwaomba ndugu zetu Waislamu ili masomo haya tahfidhi hii ya Qur'an isisimame. Tuwaomba msaada wa haraka wa dharura, tuchangie madrasa hii kuweza kuregesha hali yake, hili jengo, kutoa hii miti yote na bamba kurekebisha, kutengeneza tena vitanda upya, kununua na magodoro ya watoto vile vile, na ili waweze kurudi watoto waweze kurudi kusoma. Ile pale ni klasi za watoto.
Yes. Yes.
Vile vile kuna dharura kwa sababu ya huu moto uliotokezea, tupate fence ambapo kwamba itakuwa ni yenye kuhifadhi hii ardhi yote iweze kuhifadhika, na ili moto mjue ndugu zangu kwamba haukusababishwa na jiko, kwa sababu jiko lile kule, kama mwenye kamera atachukua jiko na pahali pa kulala ni tofauti sana. Ile ni jiko na pahali pa kulala watoto na vilasi viko mbali. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zetu Waislamu popote ulimwenguni utakaoshuhudia video hii, hapa niko Wito Markaz Al-Hajjaj ya Tahfidh al-Quran, tuomba msaada wenu wa dharura, sababu hatuwezi kuregesha watoto hapa madrasa, hawana pahali pa kulala, jengo lenyewe bado halisuluhu kwa watoto, hawana magodoro pia paka nguo zao. Tuomba msaada wenu na kwa mchango wenu tuweze kurekebisha hii hali ili watoto wetu wa Kiislamu waweze kurudi kwa tahfidhi al-Quran. Naomba mchangie kwa nambari zifuatazo: 0722 471324, 0722 471324. Hiyo ni namba ya M-Pesa, na inshallah katika mwenye kurekebisha hii video ataweka namba yetu ya account. Pia kwa maelezo zaidi waweza kunipigia mimi Abu Ahmad kwa namba yangu 0702948814. Namba yangu Abu Ahmad 0702948814 kwa maelezo zaidi kama atakuja kuona au una chochote swali la kuuliza. Hapa nitakomea mimi nikiomba ndugu zangu Waislamu, hii ni markaz ya tahfidh al-Quran, imesimama kwa tukio hili lilotokezea. Hatujui mpaka sasa nani alifanya kazi hii, lakini kwa hakika ni kwamba si moto kusababishwa na spaki, ni moto ambao umewashwa na mtu hatujui ni nani. Tuendelea na uchunguzi, lakini sasa hivi dharura itakanayo sasa kwa ndugu zetu Waislamu mnaosikia ulimwenguni popote mtakapoiona video hii, tunataka haraka mchango wenu tuweze kuja tena hapa kuweza kurekebisha hili jengo na watu wetu warudi kusoma Qur'ani na tuweze kuhifadhi hii sehemu, hata tuweke mlinzi pia. Mimi nitakomea hapa, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie taufiki mwenye kutoa chake kwa ajili hii. Allah amjalie malipo yake, kwanza ambariki duniani na kesho akhera amjalie malipo yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Markaz Ibrahim for the Quran memorization located at Witu. Its dormitories were burnt during Friday prayers on 10th November. The cause of the fire is yet to be established, but we believe it is a work of unknown arsonist for his own reasons. Fortunately, the 17 students and their teachers were out for Friday prayers. Alhamdulillah, no one was hurt. We humbly request any assistance to restore the facilities, as this is the only institution in the area for Quran memorization, of which all students come from remote and poor families. We don't know fees was being charged. May Allah bless the giver for his sake, and Jazakumullahu khair. Shukran.